Despite the fact it was a prank, I couldn't have done it that way. That was more extreme, and I'm so sorry. Nime apologize, ladies and gentlemen. Just forgive me, please. I beg, forgive me. Forgive me once again. Because error is human. Hakuna mwanadamu ambaye afanya. You've seen I've not posted for 4 days. I'm under depression, guys. Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi. Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. So ladies and gentlemen, wherever you are watching this video from, I think you've seen this video. Hiyo video maze imeleta a lot of tension. It a lot of tension, I tell you, like, it was a prank. So nilikuwa nimeprank Angie B. Nilikuwa nimeprank na one of our closest friends anaitwa Lane, nikaamua kumprank. So like tukapanga ni mprank in a way that ataangalia video aseme yenyewe hii inakaa real. So we came up with that plan kuona Levin na one of friends. So tukaketi chini. Kwa wale ambao wameangalia channel yangu hapo, wameona behind the scenes za hiyo video yangu ama hiyo prank ambayo nilikuwa nimepangia Angie B. So ladies and gentlemen, kufikia sasa hivi Angie B, she's so mad at me to an extent that she ran away out of my house. No, it sounds so weird. I didn't expect it like itafika to such an extent that itamfanya apotee. Wa? It was a mere prank na kulikuwa na behind the scene. So ingekuwa nimefanya, tuseme ningekuwa nimefanya something without behind the scenes, at least hapo mafans pia wangereact waseme this thing is so real, like this is a viral video yenye imeleak, labda tumepatikana ama tulikuwa tumerecord tukifanya mavitu zetu pale. No, that was not the case. Before kama sikuwa nimepost ile video, Angie B alienda akapata hiyo video juu nilikuwa nimeweka pale kwenye meza, hata sikuwa nimepost YouTube yake. So nilikuwa nimesema let me put it there, nika kwa laptop. Angie B akikuja sasa, by the time ataenda kuexplore, juu anapenda kutumia lapi sana, ataishtukia pale juu so nikaiset vizuri pale, nikaachia hapo penye una play. So alienda kufinya hiyo space button, ikaanza kucheza. So she was like, oh, this thing is so real. Akaiangalia vizuri, na unajua sasa yeye na labda maybe let me say ananipenda sana, but I believe ananipenda sana because I know and I believe she loves me so much. So akapanic. Wakati alipanic akaenda akatoroka, akachukua tu bag zake kidogo hivyo, akaenda akafika base ingine pale, hata sijui ako wapi. She went ahead, shot a video and shared it online. So mafans wake na mafans wangu pale walikuwa wamereact in a way that hadi mwenyewe nilikuwa nasoma, nilikuwa napitia messages za ama zile comments, jamani nikilia. That very day I received more than 1500 calls from different friends, from different countries, from different tribes, wakiniuliza, "Brighton, what have you done to your girlfriend?" Most of the people don't call her my girlfriend. They call her, "What have you done to your wife?" Unajua nilishindwa kujielezea juu ilikuwa just a prank. Na I myself, I didn't expect such a thing, like it go that viral ama it affect Angie B, because I remember it was 20, what was it, 25th or 21st December last year. I told her very soon I'm gonna prank you mpaka ulie. So yeye hakufikiria sasa ni prank nilikuwa nimemprank, na tulikuwa tumebet pesa kidogo pale, like mwenye atawin kama hatalia I was to give her back the money. So kufikia sasa I'm just saying posting videos on a Facebook account, on a YouTube account, akisema like she's now ready.
And prepared to be a single mom. Oh my days. So I'm just worried. It was a prank, just a prank. I apologized to her via the phone call. Nilimpigia simu personally nikamwambia, "Babe, I'm so sorry for this and that," because ukijaribu kuangalia vizuri, so rare most of the people who wenye wanafanya maybe online content just like us, so rare kupata mtu mwenye ako open na mahusiano yake ya kimapenzi pale. Wajua watu ni wengi, lakini ukiangalia mtu kujua mpenzi wake pale unasikia ni noma sana, like they always keep it a secret. So ili happen, nikampigia simu, akaniambia like hey, nimpe muda afikirie mambo yangu. So I'm just worried on the updates anafanya pale online, anasema she's ready to be a single mom. So the thing is, the big question is, kwani mtoto yeye ndo alijipea jamani? Na kuna wale ambao wanasema labda nimeepa majukumu. I'm not such kind of a person. I'm a responsible father to be. Nimejipanga, I'm ready to make my child agrow vile atakavyo feel like I have a father who is caring as well, because wakati tulikuwa tumegundua pale tushafanya hayo mambo yani, na tulikuwa tuna expect mtoto yani, tanguo muda wote sasa hivi unaona anaelekea wakati wa kujifungua. Huwezi sema sijajipanga, na nimejipanga, I'm well prepared, na nimejipanga kulea mtoto wangu mimi mwenyewe. So guys, I'm really sorry because most of you have called me, mmeniambia ya kwamba despite the fact it was a prank, I couldn't have done it that way. That was more extreme and I'm so sorry. Nime apologize, ladies and gentlemen. Just forgive me, please. I beg, forgive me. Forgive me once again. Because error is human. Hakuna mwanadamu ambaye hafanyi makosa pale. Every mwanadamu ako na makosa. Kila mwanadamu ako na makosa. Na kurudia kosa ndilo kosa. Kulifanya mara ya kwanza sio kosa. I hope mtanisikiza na itaisha. The other thing I would like to address is about my mom. She traveled the way from Kisuland to Nairobi. I have a wonderful mom, ananipenda zaidi ya kunipenda pale jamani. Wajua mama ambaye akisikia niko na shida fulani, yeye hata anipigie simu, namshtukia amefika pale kwenye mlango anabisha. Kishafungua pale napata ni mamangu mzazi. Wajua I thank God for that because alinipa mama ambaye ni mtu ambaye ananielewa zaidi ya kunielewa. So alikuwa amepigia Angie B simu pale ile siku ambayo alikuja. Angie B akamwambia atakuja. So jana I think walienda wakapatana na Angie B, but my mom has not communicated yet. I'm still waiting for a call. Juu nilimpigia akaniambia she will update me later on. So I'm just waiting for a call ndo nijue itakuwaje. The other thing, actually, I've seen your comments. Most of you guys were saying that I have a lot of pride. There's a lot of pride in me. I'm just worried. I'm just Brighton. I'm just Brighton Thee PL. I have no pride in me. Mimi siye mtu ambaye niko na maringo pale. Sijairingia mtu hata mmoja pale. So sijui mahali ambapo nimeportray any kind of pride. Kama nimekosa jamani, ama kama nishaikosea any of you, naomba msamaha, because unajua without your support we're just nothing. Without your support we're just nothing. I'll do nothing without your support. So for those ones who have been following my videos vividly on my channel, you've seen I've not posted for 4 days. I'm under depression, guys. Sasa hivi I'm so stressed indeed. It's only that wajua we men, we don't like showing like we are that much depressed, because after all nikikuja nianze kulia hapa kwenye skrini zenu pale niwaambie jamani yameenda hivi na hivi. Wajua, okay, we have some of you when you take this thing positively, and some of you guys mtachukulia vile.
And I don't want to make this an online drama or anything else. Si kutafuta kiki. Nope, I'm not such kind of a person mwenye anatafuta kiki pale. So pray for us guys, because kwenye hamna mapenzi yenye hayana changamoto, lakini mimi mwenyewe jamani sijai kuwa player kwenye mapenzi. Yani sijawahi jaribu kumcheza Angie B. Ye mwenyewe alitestify that, akasema kwamba she's certain that sijai fanya hivyo kabisa, sijawahi. So na tulianza na kitambo sana before I even knew this thing called YouTube. Was still dating na Angie B. Tumemaliza miaka kadhaa, miaka kadhaa sana. Nikijaribu kukumbuka, we are almost dating, we've dated for almost how many years? A lot of years. Ni more than five. We've tried, ladies and gentlemen. Si tumeanza juzi juzi. YouTube ndio imekuja kutufanya labda mkatujua like we are dating. No, sisi tulianza kudate kitambo sana. Before fame, we were dating. So kwa wale ambao wanasema kijana ameanza kukaa na hela, sasa ameamua kufanyia Angie B madhara. No, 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 no. Angie B is my wife. Nampenda sana zaidi ya kumpenda. Despite the fact that all this has happened, she's going nowhere. She's not moving out of this relationship because I love her and I also believe ananipenda. It's only that wajua, mtu akiwa kwenye hii situation kuna vile ambavyo yani sometimes she's being controlled by, let me say, as I hear from other people out there, like wanakuwa controlled with their kids and unborn babies. So let me believe my baby is controlling her. So I believe, let me believe that everything is going to be positive and let the fate do its part. So guys, keep on praying for me, eh? Mnaweza sikia PL leo ameongea, kesho hapatikani, kesho kutwa hapatikani. Mje kushindwa kwani huyu jamaa alienda wapi? I'm not saying that I can do something, I can harm myself. No. I'll never do that because I believe in God. I'm a God-fearing man. So I believe everything will be okay with time. I'm trying to reach a mom because I'm very much certain that mamake mzazi hajajua kwamba kuna vile mambo yameenda mrama kidogo pale. Because mamake pia we ananipenda zaidi ya kunipenda, hata kama sisi ni wachanga kwenye mapenzi ama kwenye mahusiano, ili happen and I will never let her go anywhere because I chose her to be my queen. I chose her to be my wife. So plus najaribu kuona pale kwenye comment section zenu jamani, kuna wale wanaume bwana, msifurahie situation mambo yakiwa agenda fresh the way we expect. Unajua kwenye maisha kuna milima na mabonde. Sasa mnafurahia bwana, tumeachana na Angie B, mnaanza kuniandikia vimejezi vyenu pale, mnasema ya kwamba leave this lady for us, tuta maintain. So if you have that capacity to maintain Angie B, go try elsewhere because kulingana na yale wanasayansi wamefanya statistics, yani wanasema kwamba wanawake ni wengi duniani kuliko wanaume. So guys, I think by so doing tutakuwa fiti. Usifurahie downfall ya mse fulani because you never know about your tomorrow. You never know about your tomorrow. Na thank you guys for wale wamenipigia simu wakaniambia that's how things do happen. And like if that goes this way, tafuta na the other side. So the other side, I don't mean like naenda kutafuta binti mwingine bana. Ah, no. I'm settled. I'm fine. I'm well packed and I'm well booked and I'm ready to go on with Angie B. With the time everything will be okay. Mi nazidi kuomba Mwenyezi Mungu atuonekanie pale ambapo mambo yanaharibika, Mungu ana intervene, au sio? So The other thing I would like to address ni wale majamaa mafans wangu pale, wajua I like you my fans and I love you guys. Mulianza kusema okay, before you saw the video about the behind the scenes, you are talking like you should not sanitize people, eh? Wacha kusanitize watu kabisa kabisa, don't sanitize people because we mwenyewe you are not faithful. I'm very faithful. I tell you guys, if I was not faithful, Angie B angekuwa behind the scenes. You couldn't have known my girlfriend because after all, isingekuwa ni mimi nilimuintroduce, no one of you could have known her. So ndo nimewambia most of the celebrities hawapendi kuonyeshana wapenzi wao, lakini mimi mwenyewe Joe najiamini na najua ninaye Angie B mwenyewe. Ndo maana nikaamua kumuintroduce online. The other thing, ama hii niache kidogo because it is a little bit toxic. Acha tu niache. So guys, hivyo ndo imefikia. Please, if you could reach Angie B, kindly reach her, advise her accordingly, because maybe she's under friends influence, like anaambiwa do this and that, because you can do it by yourself as well. So being a single mom isn't a joke. For those ones who know, wanajua ni kitu kizito sana. It is something very heavy, like hawezi. Yaani kuwa single mom jamani, nakwambia ni kazi ingine mzito sana. Kwanza ku raise a kid by yourself, maybe unatafuta hela mara nini, kumraise kila kitu. Ay, ni hectic, I tell you, ni hectic. If you are watching me, baby and be, please get out the issue out of your mouth and out of your akili, because after all, after acha kuendeleza, acha kueneza online dramas. Unajua kuna wale wana enjoy, of course you've done this and that. Because najua kuna makrashi. Najua kuna makrashi. So just think about yourself. Think about yourself, because after all, if you're gonna do this, utakuja kujuta baadaye. Angie B pia hajawahi nicheat kwenye mapenzi. Ye pia ni mwaminifu na sijampata akinicheat. So we are all faithful. Na ina imani ya kwamba bado mahali popote alipo yeye ni mwaminifu kwenye mapenzi yetu. So mi nimebaki hapa na Lucas. Lucas is the one who keeps me company. Lucas, come up here. This is my friend. This is my all-time friend. Nikiwa na mawazo, huyu anatambua mwenyewe, anakuja pale, anaanza kunifanyia mchezo mchezo, yani mdogo. Na kunifanyia mchezo ndogo ndogo pale, wajua nani ananipigia simu. Kunifanyia mchezo ndogo ndogo pale. Ananiletea raha jamani. Because yani ni mtu ni umbwa ambaye ni playful. Lucas, say high five. Say high five. Ni umbwa ambaye anajua kufanya mawasiliano pale. Nikimtuma anakimbia, nikimtuma dukani pale, ye mwenyewe anakimbia analetea maziwa. Ila nafungiwa maziwa hapa. Na mwenye duka ashazoea sasa. Nilimwambia huyu nikimtuma hapa, just give him maziwa, hawezi akakunywa. Ataniletea yeye mwenyewe hadi hapa hivi. So guys, thank you for watching. I appreciate you and thank you for your time, because unajua it's so rare for most of you guys. Kama isingekuwa ni mapenzi yenye mmenipa, yani mnanipenda, mngekuwa mmetenga wakati wenu pale kuangalia video yangu. Na kama wewe ni mgeni jamani, ningependa kukusihi kwa moyo mkunjufu zaidi, just subscribe to my channel, unipe ile support ambayo unafaa kupewa kama mie mtoto wenu ama ndugu yako, ndiposa niweze kusonga mbele tena zaidi. Juu najua mwanadamu akiwa yeye peke yake mwenyewe hakuna vile ambavyo atayatimiza mahitaji yote kwenye maisha. Na wanasema kidole kimoja.